Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo imeweza kuchezeka majira ya saa 1 kamili jioni huko nchini Misri, mechi ya kuingia hatua zaidi ya robo finali. Licha kwamba timu zote hizi mbili ziliingia katika hatua ya robo finali, lakini sasa kila mmoja alikuwa anacheza ili aweze kuwa mtata na mbabe zaidi ya mwenzie. Tunaona Yanga baada ya dakika ya kwanza tu kuanza walicheza wakiwa kawaida kabisa, wakiwa slow, yani walikuwa wacheze kwa pressure ile ambayo wamekuwa wakicheza nao siku zote. Tunaona walivyokuwa wanacheza, kumbe wapinzani wao Al Ahly walikuwa wanawachunguza na kuwasoma tu wako vizuri sehemu gani, wana udhaifu sehemu gani. Kabumbu kazidi kusonga mbele, tunaona Percy Tau ambapo alipata nafasi akafunga goli, hatimaye goli lake likakataliwa na kuambiwa kwamba hii ni offside. Kabumbu ikazidi kusonga mbele, lakini Yanga alikuwa anacheza kwa njia ya kuzuia pamoja na kushambulia kwa wakati mmoja, lakini tukaona dakika 45 za kipindi cha kwanza zikazimalizika zimeisha, na hatimaye akaenda break. Baada ya kipindi cha pili kuanza, tunaona tu walivyoingia mchezoni dakika 45 kile tunaona Yanga walifanya makosa, ambapo tunaona DR alitoka golini akifuata mpira, hatimaye mpinzani wa Al Ahly akapata nafasi akamefunga goli la kibabe, makosa ambayo pia hata mabeki hawakuwa makini sana, hatimaye wakawa wameruhusu goli hilo. Al Ahly wakawa wamejipatia goli kabisa kibabe kipindi cha pili hicho. Hatimaye Kabumbu kaendelea kusonga mbele, huku Al Ahly wakiwa wanaongoza kwa goli moja, lakini Yanga wakiwa bado hawajapata chochote mpaka dakika 90 za kipindi cha pili hicho zinaenda kumalizika, bado milango ilikuwa ni migumu kwa Yanga, hawajapata chochote, huku Al Ahly wakizidi kuongoza, lakini tunaona mwamuzi akaongeza dakika zingine 6 ili waweze kujitetea wananchi, lakini mambo yakazidi kuwa magumu mpaka dakika zikamalizika, wananchi hawajapata chochote. Mechi imemalizika salama salimini, Al Ahly akawa anaongoza kwa pointi 9, la amechukua alama 3 zingine kutoka kwa wananchi, mpaka sasa hivi atakuwa na pointi 12, 9 jumlisha 3 unapata 12. Lakini nafasi ya pili wanafuatia wananchi Yanga wakiwa na pointi zao 8, na nafasi ya tatu pia wanafuatia CR Belouizdad wakiwa na pointi zao 8, maana katika mechi yao dhidi ya Medeama leo wameshinda kibabe kabisa. Al Ahly wametinga robo finali kibabe, kuna mpunga, kuna pesa nyingi watapata, lakini pia wananchi nao wametinga robo finali kibabe, kuna pesa watapata. Ngoja tusubiri mtani wa jadi na atafanyaje. Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa, unadhani atafanya nini? Ngoja tuone itakuwaje. Nikumbushe tu kwamba hii ni Mpira Online, kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Mpira Online.